إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tutaendelea na darasa yetu ambayo misingi yake ilikuwa katika masala ya haji au ibada tukufu ya haji, na tukasema haji hufungamana na mambo mengi mno, lakini pia haji mara nyingi hata waliokuwa nje ya hija hushirikiana na waliokuwa hija kwa baadhi ya ibada, kama ilivyokuwa hata ibada ya saumu ya Ramadhani. Kuna watu ambao kisheria hawawezi kufunga labda kwa nyudhuru zao za kisheria, lakini baadhi ya mambo tunashirikiana nao. Mfano kutafuta Lailatul Qadri, si lazima mtu awe amefunga, mwingine huenda hali yake haimruhusu kufunga. Mwingine mwanamama yupo kwenye ada ya mwezi, lakini anaruhusiwa kuomba dua na mambo mengine katika usiku wa Lailatul Qadri. Hivyo hivyo ibada ya haji, kuna baadhi ya mambo tunashirikiana nao mahujaji, nayo ni hasa yako mengi, lakini makubwa zaidi ni ibada ya Arafa ambayo tulizungumza katika wiki iliyopita, historia ya Arafa, maana ya Arafa, kilima au neno Arafa lina maana gani? Je, Arafa ni pahala au ni siku? Tulibaini sana katika darasa iliyopita. Alimradi Arafa pia huwa wanashirikiana na watu mahujaji walioko haji, ni lazima kusimama katika viwanja vya Arafa ili haji yao itimie au hija yao itimie. Na walioko nje ya hija ni sunna muakkada au sunna iliyokokotezwa kufunga siku hiyo ya Arafa. Tulizungumza katika darasa iliyopita, tukasema leo tutaangalia Adah, siku ya baada ya Arafa, yaumun nahri, siku ya kuchinja, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiapia kusema wal fajr. Amefasiri sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema al-fajr huwa as-sabiha, hiya as-sabihatu yaumin nahr, ni asubuhi ya siku ya kuchinja. Lakini pia akazungumza kwenye washafi'i walwatri, akasema ash-shaf'i aidan huwa yaumu an-nahri, ni siku ya kuchinja. Walwatri yaumu walwatri yaum al-arafa, siku ya Arafa. Maneno ya Ibn Abbas sahaba alifasiri maneno haya. Lakini pia akazungumza juu ya kalima shahid wa mashhud, mashuhudi kwamba ni siku ya Arafa. Na hao tuliyazungumza kwa kina katika wiki iliyopita, darasa linahusu masuala ya historia ya Arafa na inayofungamana na ibada tukufu ya Arafa. Ama leo tupo katika siku ya Adah, yaumun nahr, ambao pia mahujaji baada ya kuporomoka, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, baada ya kumiminika kutoka katika viwanja vya Arafa, wakilala huamkia siku ya asubuhi yake na kuchinja, inaitwa yaumu an-nahr, ambao kikawaida ni siku ya 10 ya mwezi Dhulhijja. Tunaangalia siku hii ya Adah, lakini kama ilivyokuwa ada yetu tutaangalia kijistori kifupi cha historia hii ya kuchinja ambacho kimezungumzwa na wanazuoni, lakini kubwa zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimulia mwenyewe katika suratu Safat. Kama ilivyokuwa ibada ya haji, Mambo mengi hufungamanishwa au yanatokana na baba wa imani, baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tunafahamu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alikaa muda mrefu bila kupata mtoto, yasemekana zaidi ya miaka 80, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomruzuku mtoto. Allah anasimulia, rabbi habli minas salihin. Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu, e Mola wangu mlezi, habli, nipe zawadi mimi, minas salihin, ya watoto wema au ya mtu mwema. Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara njema ya kumpatia kijana aliyekuwa mtukufu na mnyenyekevu. Falamma, Allah akampatia mtoto. Muda wa kifupi sana, kwa sababu lengo tuangalie udhuhia yenyewe. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, alipofikia umri wa kukimbia yule mtoto, waweza kumtuma sehemu akarejea, fanya hichi akafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani Nabiullah Ibrahim. Tunaambiwa ni katika usiku wa kuamkia siku ya 8, yaumu tarwiya, siku kama ya leo hii, yaumu tarwiya. Allah akamwambiaje? Qala, Allah akamuotesha Ibrahim kwamba amchinje mwanaye siku ya 7 ya mwezi Dhulhijja. Kalala usiku wa kuamkia siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja, amelala akaoteshwa kwamba anapaswa kumchinja mwanaye. Falamma asbaha tafiqa yurawwi', palipobazuka baada ya alfajiri ya siku ya 8, akaanza sasa kufikiria. Rawaa fakkara, akafikiria, ahadhihi ru'ya min Allahi am min ash-shaytan, je, ndoto hii inatoka kwa Allah au inatoka kwa shetani ndoto hii? Walihadha sumia yaum athamin yaum tarwiya, na ndio maana ikaitwa siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja, hasa waliokuwa kule hija ndio yaum tarwiya, siku ya kufikiria, ndio asili yake. Kuna mengine pia yanazungumzwa katika hilo. Ni kwa muktadha mazungumzo yetu haya tunazungumzia anna Ibrahima rawaa ay fakkara anha an ru'ya allati raaha fi manamiha, juu ya ndoto ambayo aliiona wakati yuko usingizini. Lakini siku hiyo ikapita, akawa bado anajifikiria. Akalala siku ya 8 ya Mutarwiya, kwa maana amelala siku ya kuamkia Arafa, sasa siku ya 9. Falamma, akaoteshwa pia ndoto ile ile, anna Allah subhanahu wa ta'ala ya'muruhu an yadhbah au bidhabhi ibnihi, anamwamuru amchinje mwanawe. Falamma asbaha, ilipopambazuka siku ya 9, fa'arafa fa'arifa fa'alima, akafahamu ndoto hii si nyingine, ndoto inatokana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha summiya yawmu Arafa, na ndio ikaitwa siku ya Arafa. Tulizungumza ni Arafa kule zile kauli nne ambazo za asili ya Arafa, mojawapo tulizungumza hii. Falamma arifa annaha ar-ru'ya, anna ar-ru'ya min Allah min indi Allah subhanahu wa ta'ala, alipojua ndoto ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndoto ni katika mambo ya wahi. Mitume hupokea maelezo yao na maelekezo yao kwa wahi, mmojawapo katika njia zake ni njia za ndoto. Lakini mtu asiseme mimi nimeota basi mimi ni nabii. Manabii utume wake, mambo ya unabii yashaisha siku nyingi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Mtume mwishoni pale, mtume ni mjumbe wa Allah, wa khataman nabiyyin, na ni mwisho, ni wa mwisho katika mitume, ndio mwisho wa mitume. Wa dhukira an-nabiyyin lianna kalima an-nabiy amun min ar-rusul. Ilitajwa nabii kwa sababu nabii ndiyo neno la ujumla, Sasa huyu ni mwisho wa mitume tu wa manabii, lakini mitume wapo, yani marasuli wapo. Kwa sababu huwezi kuwa rasul au mtume mpaka uwe nabii. Nabii ni tukio la kupewa wahai, nubia min naba. Kwa hiyo mfano unaweza kusema huwezi kuwa waziri mpaka uwe mbunge. Kwa hiyo kama wewe sio mbunge, maana yake kamwe huwezi kuwa waziri. Kwa maana nyingine kama mwisho wa unabii ndio Muhammad, maana yake hawezi kupata hata mitume, hawezi kupatikana, marasuli hawezi kupatikana. Kama wabunge ndio hawa, hakuna mbunge mwingine, maana yake hata waziri hakuna, kwa lugha nyepesi inayofahamika kisiasa katika ulimwengu wa sasa. Basi turejee katika ndoto hii. Alipofahamu ndipo sasa akamwambia mwanaye, inna Allaha ya'muruni an adhbahuk, Allah ananiamuru mimi nikuchinje mwanangu. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Akamwambia, kijana wangu, naona katika ndoto ninakuchinja, maana napaswa nikuchinje. Ru'ya hapa bilmad, ru'ya raa hapa ni ru'ya, so ru'yatun, ru'yatun ikiona kwa jicho, ru'ya bimaddi al-alif al-maksura al-mamduda inakuwa ni kwa maana ya ndoto, ma yarahu al-abdu fil manam. Amma ru'yatun kwa ta'u marbuta, ma yarau al-abdu fil yaqdha, ni yeye anachokiona mtu wakati yuko macho. Tayib, fanzur madha tara, waonaje mwanangu? Qala ya abati fa'al satajiduni insha Allah minas sabirin. Kaambia baba yangu, fanya ulivyoamrishwa na Allah, utanikuta nikiwa kwa akipenda Allah nitakuwa miongoni mwenye kusubiri juu ya jambo hilo. Kuna mengi lakini hatutaki kuyagusa sana. Basi Ibrahim moja kwa moja akachukua jukumu la kwenda kumchinja mwanawe Ismail alayhi assalatu wassalam. Allah anasimulia, falamma aslama watallahu liljabin. Falamma aslama, waliposalimu amri Nabiullah Ibrahim pamoja na Nabiullah Ismail alayhi assalatu wassalam, watallahu liljabin, na ashalazwa kamlaza mwanaye kiubavu ili amchinje. Tuambiwa akiwa katika hali hii malaika Jibril alayhi salatu wassalam, kama Allah anavyosimulia, wanadainahu an ya Ibrahim, an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, tukamuita Ibrahim, umesadikisha na kuthibitisha utii wako katika ndoto tuliyokuotesha. Inna kadhalika najzi almuhsinin, na ndivyo tunavyowalipa watu wema. Yasemekana baada ya kumlaza, mengi yalitokea hapa, nizungumza swala la jamarat, Ibilisi aliwashawishi, tunayaacha hayo kwa muda wetu. Nataka kumchinja, fa idha bi Jibrilun qadimun min as-samai as-sabi'a yulabbi labbaik Allah, yulabbi bitakbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakati anataka kumchinja Jibrili anatoka wingu wa sabaa kuja duniani akiwa bidhibhin adhim, kama Allah anavyosimulia, akiwa na kichinjwa kizuri kabisa kutoka peponi. Wanasema, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maneno haya anazungumza Jibril. Ibrahim akaitikia la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ismail akaitikia Allahu akbar walillahi alhamd. Ndio asili ya takbira hizi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndio sigha ambayo inakubalika zaidi kisheria. Wafadainahu bidhibhin adhim, Allah akamuokoa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, Nabii Ismail alayhi salatu wassalam kwa fidia. Wafadainahu, tukamkomboa Ismaili asichinjwe na baba yake Ibrahim, bidhibhin adhim, kwa kichinjwa kilichokuwa kizuri kabisa. Lakini watarakna alayhi fil akhirin, to hapo tupo sisi, tukaliacha jambo hilo la kuchinja vichinjwa fil akhirin, kwa watu na waumini wataokuja baada ya nani? Baada ya Ibrahim na mwanae Ismaili alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo historia fupi sana kwa kifupi ya swala zima la kuchinja adhah siku ya 10 au siku ya Eid al-Adha. Pia tupita hapo kwa haraka haraka. Tuangalie baadhi ya mambo yanayohusu sasa kuchinja kwenyewe baada ya utangulizi huo. Kwanza, adhah, kwa nini imeitwa udhuhiya? Taangalia hukumu yake ni nini na dalili ya kuwa hili ni jambo la kisheria tutaiangalia. Adhaha ina maana nyingi, lakini imeitwa adah min ad-duha, wa minhu qawluhu ta'ala wad-duha. Wad-duha au ad-duha ni wakati wa asubuhi baada ya alfajiri, ikishainuka jua qadra rumhin, yani kiasi cha mkuki ishainuka zaidi na usio kuswali pale, ni huu unaitwa wakati ad-duha, wakati ad-duha. Na Allah aliwapia wadduha, na hapa kwa wakati wa duha wa asubuhi asubuhi pale ni baina ya alfajiri na wakati wa mchana, kuanzia saa 2 mpaka saa 4 au saa 5 na ushee hivi. Na ikaitwa adah liannaha tudbahu fi duha, ikaitwa hii ni kuchinja udhuhia kwa sababu inachinjwa katika wakati wa duha. Watu wakisha swali swala zao, swala ya nani ya Eid al-Adha, wanachinja baada ya muda huo. Ni katika lugha hiya dhabhu al-adhiya waqta ad-duha, katika lugha ni kuchinja kichinjwa cha udhiya wakati ule wa asubuhi. Wa shar'an, ama kisheria, ma yudbahu min ibilin au baqarin au ghanamin, ni kila kinachochinjwa min ibilin, kutokana na ngamia, au baqarin au ng'ombe, au ghanamin, au mbuzi na kondoo. Taqarruban ila Allah ta'ala yawm al-Eid. Taqarruban ay li ajli taqarrub ila Allah, maf'ul mutlaq, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-Eid, siku ya Eid. Hukumuha adillatu mashru'iyatiha, hukumu yake swala hili la kuchinja siku hii ya au kuchinja udhuhiya, manake ni wajib au ni sunna au ni kadhalika. Al-udhuhiya sunnatu muakkada liqawlihi ta'ala fasalli lirabbika wanhar. Udhuhiya ni sunna muakkada iliyokokotezwa ya muhimu mno kwa mwenye uwezo, kila mwenye uwezo, kwa kauli yake Allah iliyosema fasalli, sali, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Kuna ikhtilafu za wanazuoni, baadhi wanasema ni wajib na baadhi wanasema ni sunna. Kwa haraka haraka waliosema ni wajibu watumia aya hii fasalli, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lirabbika, kwa ajili ya Mola, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na waliosema si wajib wamezungumzia mazungumzo baadhi ya masahaba radhiallahu anhum ambao hawakuchinja, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonesha uwajibu wa jambo hilo moja kwa moja. Lakini angalizo hapa, ikiwa kuna ikhtilafu ni wajib au ni sunna, maana yake hapa hili ni katika jambo la muhimu mno na haipendezi kuliwacha. Tumeelewana? Walihadithi Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini, na kauli ya Ibn Abbas inayosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichinja kabshaini, kondoo wawili, amlahaini. Amlahaini Wenye rangi mchanganyiko nyeupe na nyeusi, yani amlahu ma fihi as-sawadi wa bayad, maana yake ni wale wenye hali ya weusi na weupe. Aqranaini, aqranu ma lahu qarnu, wale ambao wana pembe, kondoo yenye pembe. Maana yake kondoo mkubwa au pia hatua kuwa na pembe, lakini mara chache kondoo kuwa na pembe mpaka wafikie kupea katika kupevuka zaidi. Tuangalie jambo lingine, shurutu. Lakini hadithi ikaendelea, nimalizie. Dhabahahuma biyadihi, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliwachinja kondoo hao wawili kwa mkono wake. Wasamma wa kabbara, na akasema bismillahi Allahu akbar, na akasema Allahu akbar. Wa wadaa rijlahu ala safahihima, na akaweka miguu yake au mguu wake juu ya nini, ya sehemu yao hii, ili kuwadhibiti wakati anawachinja, na kisha akawacha. Shurutu mashru'iyyat al-adhiya, kuna masharti kadhaa ni vyema yakatimu yakapatikana kwa kile ambacho tunakichinja siku ya Eid kwa ajili ya udhiya. Tusannu al-udhiya fi haqqi man wujidat fihi shurut al-atiya, ni sunna kuchinja udhiya. Fi haqqi ni lazima, ni vizuri, man, kwa yule ambaye wujidat, zitapatikanwa kwake yeye, fihi, katika huyo mnyama anaochinja, shurutul atiya, mashariti yafuatayo. Kwanza kabisa alislam, ni mtu awe Muislamu ndiyo atachinja udhuhia yake na kukubalika kisheria. Haso Muislamu akichinja na kugawa, amechinja kwa haki, lakini hana thawabu katika hilo. Wa minhu qawluhu ta'ala, Mtume aliambiwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala utatoka katika Uislamu, utaziporomosha, utayaporomosha matendo yako. Sharti lingine, fala yajibu ala ghairi almuslim, si wajibu kwa asiyekuwa Muislamu. Hiyo swala la Uislamu si wajibu kwake, akichinja haya akagawa. Juzi nipo nafanya muhadhara wa kina mama katika siku ya Jumapili kama sikosea, Jumamosi iliyopita, nakutana na swali, anasema kuna mama mmoja jirani yake si Muislamu, lakini kila Idi, kila sikukuu anamwambia bwana, mimi bwana nataka nitoe zakatul fitri niwagawie Waislamu. Na kila asema Idi hii inaokuja mbele yetu, kamfuata tena, bwana nasikia Idi hii mnachinja, nataka nichinje mimi, nataka nichinje mbuzi wawili niwagawie maskini. Akamuuliza, kwa nini wewe unachinja? Sema bwana, huwezi kuamini bwana, kila nikitoa sadaka bwana kwa Waislamu nikichinja na mambo yangu yananyoka vizuri sana. Waislamu wenyewe wamelala, ibada wameziacha. Sasa akawa anauliza yule mama hukumu yake nini huyu mama? Nikamwambia bwana, hukumu yake hana ujira wowote zaidi, atavuna mapenzi ya wanadamu, ya jirani zake, na Allah atamnyosha mambo yake katika maisha yake ya dunia, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana chochote. Habaa manthura, vumbi peperukayo haina maana yoyote. Jambo la pili, albulughu wal aqli, ni kuwa baligh, kufikia utu uzima, mtoto wa kike au wa kiume, wal aqli, na kuwa na akili timamu. Yote haya yanafungamana pamoja. Faman lam yakun baligha aqilan fala yukallafu biha, asiyokuwa balighi mwenye akili hakalifishi na sheria, yeye si mukallaf, halazimishi na sheria kufanya ibada hiyo. Akichinja fabiha wa neema, lakini hana chochote katika hilo, itakuwa ni kujizoesha na mambo mengine. Jambo la tatu, istitaa, ni kuwa na uwezo wa kuchinja. Na hapa tusipindishe pindishe uwezo wa kuchinja. Ukiwa unamiliki chakula cha siku ya Idi kwa uchache na siku zile ayamu tashriqi, masiku matatu baadaye, na una ziada ya pesa au una mifugo yako, chinja. Hakuna haja shekhe, tushazoea sisi bwana, bwana siku ya Idi bwana mpaka mimi fulani achinje.
Ndio yani ushazoea wewe kunyosha mkono tu uombe kwa mtu aliochinja. Chinja kwanza wewe. Tuache ujanja. Na laiti kila mwenye uwezo angechinja katika maeneo yetu, nakwambieni huenda wahitaji wangekuwa wachache mno. Ukiangalia kwa asilimia kubwa wengi tunaweza mambo haya. Leo inatokea harusi unaambiwa mchango shilingi 50,000 tu, tunachangia, na bado na sare juu wakina mama na sare za harusi. Na bahati mbaya au sivyo bahati, bado harusi nyingine zina mambo ya kishirikina ndani au zina mambo ya ulevi na vitu mbalimbali. Tuko nasimuliwa kuna baadhi ya nchi ambazo wao wamefikia hatua ya kutafuta watu wa kuwagawia sadaka ya udhuhia. Anawaambia ikiisha adhahi leo, anaanza kwa kwenye kibubu chake kwa ajili ya adhahi ya mwaka ujao. Shilingi 100,000 unakosa kuiweka kupata. Hatujaamua, lakini hatujui fadhila na utukufu unaopatikana katika ibada hii ya adhahi. Allah atupe tawfiq, hidayatu tawfiq ya kutekeleza jambo hili muhimu sana katika maisha yetu kama Waislamu. Istitaa wa tatahaqqaqu bi an yamlika qimata al-adhiyya zaida an nafaqatihi wa nafaqatu man talzamuhu nafaqatihi khilal yawm al-eid wa ayyam at-tashriq. Na la thibiti sana la kuwa na uwezo wa kuchinja mnyama ukichinjwa pale inapokuwa mtu anamiliki qima, kiwango adhiya cha kuchinja, zaidatun cha ziada na ziada, an nafaqatihi, ana kiwango, ana uwezo wa kujilisha mwenyewe, wa nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, ana uwezo pia ya wale ambao wanamlazimu kuwalisha. Yani wewe mwenyewe unaweza kujilisha siku ya Eid, na pia wale ambao wanakutegemea ambao ni familia yako, na uwezo tayari ushakamilisha chakula chao. Khilal yawm al-Eid, katika siku ya Eid, wa ayyam at-tashriq, na masiku matatu baada ya Eid. Huyu ndio anatakiwa afanye nini? Achinje adah siku ya Eid. Ni masharti matatu hayo: al-islam, wal-bulugh, wal-aqli, wal-istitaa. Uislamu, baleghe, mwenye akili na kuwa na uwezo. Haya yakitimu na kuthibiti kwetu sisi, tujue tuna uwajibu, tuna ulazima wa kutekeleza ibada hii ya adhimu ya kuchinja, imtithala li amri llahi ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, ikiwa ni kutekeleza amri ya Allah mtukufu, tuswali kwa ajili ya Mola wetu na tuchinje kwa ajili ya Mola wetu mlezi. La tasihhu al-adhiya illa an takuna min adhiya, haisi isipokuwa ni katika wanyama pekee waliotajwa: al-ibilu, ngamia, walbaqar, na ng'ombe, walghanamu minhu alma'iz. Ghanam, neno ghanam katika lugha ya Kiarabu lina maana mbuzi na kondoo. Wa minhu alma'iz, na pia na mbuzi manake. Kwa hiyo ukiwa tunasema ni asnafi ya arba asnaf, kwamba tunasema kuna ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Kipata kimoja wapo katika hicho chinja. Na hakuna mbadala kwamba kwa kuwa ng'ombe anakaribiana mno na nani na nyati, basi niombe kibali kule National Park au kwenye mambo ya maliasili nikamuinde nyati mbadala wa nini? Wa ng'ombe. Ni ng'ombe tu, ni ng'ombe tu. Au nyama mwingine anakaribiana nani na ngamia, hapana. Au nikamuinde swala na wengineo kwa mbadala wa mbuzi au kondoo. Ni hawa waliotaja kama Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Kila umma, kila jamii, kila umati, ja'alna mansakan, tumejalia kwamba wao wana ibada zao za uchinjaji na zinginezo, liyadhkuru isma Allahi, ili walitaje jina la Mola wao, ala ma razaqakum, kwa kile Allah alichowaruzuku wao, razaqahum, alichowaruzuku wao, min bahimatil an'ami, katika wanyama hoa, yani wanyama wafugwao. Wal an'amu la takhruju min hadhihi al-asnaf ath-thalatha, na an'am hawatoki katika makundi haya matatu ya mbuzi, kondoo na nini na ngamia na ng'ombe. Waliannahu lam yunqal 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wala an ahadi as-sahaba at-tadhhiyatun bighairiha, na kwa sababu haijanukuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam au kwa mmoja katika masahaba aliyochinja wanyama wasiokuwa hao. Kisa cha kipuuzi kinasimuliwa na baadhi ya watu, nisiwaite wapuuzi, wamejisahau tu. Anasema Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, yeye alikosa cha kuchinja siku ya Eid al-Adha. Mtume anauliza fulani umechinja nini? Anasema ngamia. Huyu anasema amechinja nini? Amesema huyu amechinja mbuzi, huyu amechinja kondoo, huyu amechinja ng'ombe. Bilal chinja nini? Nimechinja kuku tena jogoo. Sema alhamdulillah alladhi wafaqa muadhdhina rasulillahi bidhabhi muadhdhinan. Hadi Mtume akasema nashukuru Mwenyezi Mungu. Sifa zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyomwafikisha muadhini wa Mtume kumchinja muadhini, ndio kuku jogoo. Upuuzi mtupu, hakuna jambo hilo. Lakini hujaambiwa usichinje kuku, utachinja ya kula nyumbani, lakini haitoingia katika ile hukumu ya nini? Ya udhahi. Utachinja mashallah, kuna na familia yako. Unaweza ukachinja mbuzi na pia bana kuna watu wengine wana kisukari si vitu gani na nini, na chinjia kuku waje wale nyumbani kwako. Au wewe mwenyewe ukachinja kuku nyumbani, kuna nyama ya kuku na nyama ya mbuzi na vingine, hiyo ni jambo lingine. Lakini hutahesabika umekamilisha ibada ya kuchinja adhah kwa kuchinja mnyama asiyokuwa hale wataja ambao ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hao ndio mwisho. Kwa hiyo watajizu shata fil adhiya an wahidin wa ahli baitihi, na yajuzu, yafaa kuchinja mbuzi mmoja kwa ajili ya mtu nafsi yake mwenyewe na kwa niaba ya familia yake. Wewe katika familia yako chinja mbuzi inatosha, mashaallah. Lakini hata wakiweza katika familia kila mmoja achinje, mashaallah. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul la, atakayetoa khairi, atakayezidisha katika lile ambalo limeamrishwa katika masuala haya ambayo yako mutlaq, yameachiwa uhuru wa kufanya utakavyo, ni khairi kwake yeye mwenyewe. Na kuna mambo ambayo ni mutlaq na kuna mambo ni muqayyad. Kuna mambo yameachiwa fanya unavyotaka, lakini mengine yamefichwa. Bana, mimi mcha Mungu sana, magharibi ya leo, Aisha ya leo nitaswala kaa 8. Hakuna habari hizo. Huo si ucha Mungu, ni wenda wazimu, unabaranganya mambo. Hakuna kitu hicho. Tumeelewa? Kwa hiyo yatosha mbuzi tu mmoja kwa mtu achinje na familia yake atakapokuja udhiya. Wa fi hadithi Abi Ayyub al-Ansari, Abi Ayyub radhiyallahu anhu, na katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Ayyub radhiyallahu anhu yuwasema, kana ar-rajulu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yudhi bishaa anhu wa an ahli baitihi faakuluna yut'imuna. Anasema Ibn Abi Ayyub al-Ansari, anasema kana ar-rajulu fi ahdi Rasul sallam, ilikuwa mtu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam anachinja mbuzi kwa ajili yake mwenyewe na kwa niaba ya familia yake na kwa ajili ya familia yake. Fayakulun, wanakula sehemu ya mbuzi huyo, wayut'imun, na wanalisha sehemu ya mbuzi huyo. Manake kama haya alifanyika mbele ya Mtume ni takrir. Katika viwango vya hadithi mnasoma Bulughul Maram, viwango vya hadithi takrir. Make jambo limefanywa mbele ya Mtume naye hajalikataza, maana yake ni sahihi jambo hilo, ni sunna kulifanya. Kwa hiyo yaruhusiwa kufanya hivyo. Wayajuzu at-tadhiya bilba'ir walbaqara alwahida an sab'atin, na pia yajuzu mtu kuchinja ngamia na ng'ombe mmoja, ngamia mmoja ng'ombe mmoja, an sab'atin, kwa ajili ya watu saba. Wakajikusanya watu saba, wakachanga, wakachinja ngamia mmoja, itakuwa kila mmoja akachua na familia yake. Haya, au wakachinja ng'ombe mmoja watu saba, inajuzu pia kufanya. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu, kwa masimulizi ya Jabir yasemayo, naharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ama al-Hudaybiyya albadana an sab'atin walbaqara an sab'atin. Anasema Jabir radhiyallahu anhu, tulichinja wakati wa Mtume sallama mwaka wa Hudaybiyya Ngamia kwa watu 7 na ng'ombe pia kwa watu 7. Nukta nyingine tuingie, shurutu almu'tabara fil adhiya. Kuna masharti kadhaa yanayozingatiwa wakati wa kuchinja hichi au wakati wa kuchinja. Hawa wanaochinjwa lazima wawe na masharti fulani fulani, sio unachinja tu kijindama kimezaliwa leo na kichinja. Hakuna habari hizo. Asinnu, kwanza ni kuwa na umri. Al-ibilu yashtaratu an yakuna qad akmala 5 sinina, ngamia anayochinja adah anatakiwa awe amekamilisha umri wa miaka 5. Walbaqar wayushtaratu an yakuna qad akmala sanataini, na mbuzi na ng'ombe anatakiwa awe na umri wa miaka mingapi? 2. Walmaas yushtaratu an yakuna qad akmala sana, na mbuzi anatakiwa awe amekamilisha at least angalau mwaka mmoja. Ngamia miaka 5, ng'ombe miaka 2, mbuzi mwaka mmoja. Hawa ndio wanachinjwa. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, na hii ni mafundisho ya Jabir alisema, Mtume amesema la tadhbahu illa almusinna, msichinje isipokuwa musinna. Illa an ya'sira alaykum fatadhbahu jad'atun min ad-da'ni, msichinje isipokuwa musinna. Musinna ndiyo sasa huyo musinna ni ngamia aliyotimia miaka 5. Hizi ni lugha za Kiarabu. Wao ngamia akifikia miaka 5 wanamta jina fulani, bwana huyu anaitwa jina hili. Kama ilivyo katika baadhi ya maeneo pia wana majina yao. Sisi mfano mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama. Sasa wale wana hatua kabisa, kuna hatua hii inaitwa hivi, hatua hii inaitwa hivi. Kama ilivyo kwenye nazi, nazi si kuna korokocho, si kuna nini, vitu gani, dafu paka nazi. Kwa hiyo musinna ni ngamia aliyofikisha umri wa miaka mingapi? Miaka 5. Ni hadithi ya Mtume. Walmusinna min al-ibli ma laha 5 sinina wa min al-baqara ma lahu sanatan. Musinna ikiwa ni katika ng'ombe, akiamba huyu ni musinna, manake ni ng'ombe aliyofikisha umri wa miaka 2. Wa min al-ma'zi ma lahu 6 wa tusamma al-musinna bithaniya. Na katika ukisema musinna, katika mbuzi na musinna ni yule ni mbuzi ambaye ana maana mwenye mwaka mmoja anaitwa musinna, na anaitwa wakati mwingine musinna bithaniya, yani ni mbuzi ambaye ana mwaka mmoja anaenda kwenye mwaka wa pili. Mtume akasema wadaan, pia mchinje ng'ombe mbuzi ambao ni daan, ishtaratu fil jad'i wa huwa ma lahu 6 ashhuri. Na pia ni sunna kondoo achinjwe ambao ni dhani au jad'in, mwenye umri wa miaka wa miezi 6. Kondoo ni miezi 6, ngamia miaka 5, ng'ombe miaka 2, mbuzi mwaka mmoja, kondoo miezi 6 anachinjwa. Lihadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah asabani jad'un qala dhahi bihi. Na hii kuchinja kondoo mwenye umri wa miezi 6 pia ni hadithi ya Amir radhiyallahu anhu, alisema kumwambia Mtume, asabani jadh, nimepeleleza katika zizi langu sina chochote isipokuwa na jadhi, yani kondoo mwenye umri wa miezi 6. Qala, Mtume akasema dhahi bihi, chinja huyo huyo mwenye miezi 6. Wali hadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu aidan dhahaina ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bijad'in min da'nin. Na kwa hadithi ya Mtume iliyosimuliwa na Uqba isemayo tulichinja pamoja na Mtume jad'in, kondoo ambaye ni jadhi, maana yake miezi 6, min dhani, tokana na nini? Na kondoo. Hiyo ni sharti la kwanza katika vichinjwa vyenyewe. Sharti la pili la vichinjwa, assalama, kuwa salama kile kichinjwa. Yushtaratu min al-ibli wal-baqar wal-ghanam an takuna salima min al-uyub allati min sha'niha an tusabbiba naqsanan fil lahmi.
Ni sharti anapochinjwa kondoo au anapochinjwa nani al-ibil, ngamia au ng'ombe au mbuzi na kondoo, lazima wawe salama dhidi ya kasoro ambazo kwa kasoro hizo zitaleta upungufu katika nyama zao. Fala tajzi'u al-ajfa, haifai kuchinja mnyama ni ajfa. Ajfa ni mnyama aliyokondeana, kama katika kauli ya Allah alipokuwa akisimulia ile ndoto ya mfalme wakati wa zama za Nabiiullah Yusuf, aliota inni raaitu sab'a baqaratin, aliota ng'ombe saba tena ajfa, waliokonda mno, wanakula wanawala ng'ombe saba walionenepa, simani sab'atun simani, sab'ata simani. Kwa hiyo manake ajfa ni mnyama aliyokondeana mno. Wal arjaa, na mnyama mwenye kiguru, manake ana ulemavu wa mguu, manake hana mguu wake hujakaa sawa. Wal aura, mnyama mwenye aina ya aibu, ana chongo, labda jicho lake ni chongo au hana jicho moja. Wal marida, na mgonjwa ambaye anaonekana kabisa huyu mnyama kweli ni mgonjwa. Lihadithi Baraa ibn Azib radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na haya ni kwa hadithi ya Mtume iliyosimuliwa na Baraa ibn Azib radhi Allah juu yake, anasema qala, Mtume amesema arba'un la tajzu fil adahi, ng'ombe au vichinjwa wenye sifa nne havijuzu kuchinjwa katika udhuhia. Al-aura'u albayyinu auruha, mnyama mwenye kasoro inayoonekana wazi au chongo inaonekana wazi kabisa. Wengine auraa ni wale ambao wanakuta pembe moja hana. Walmaridhu albayyinu maraduha, na yule mgonjwa ambaye anabaini kabisa huyu ni mgonjwa. Wal arja'u albayyinu arajuha, na pia yule ambaye ni kiguru, yani mlemavu na ulemavu wake unaonekana wazi kabisa. Wal ajfa'u allati la tunqi, na yule mwembamba aliyokondeana, ajfaa nahifun nahilun, ni waliokonda dhaifu mno, la tunqi, yani hata asafishiki, yani hata huwezi, yani ukimwona tu, yani huwezi kumsafisha kwa maneno. Ah, bwana huyu amenona, bwana huyu, yani hata ukiona huwezi kumdanganya mtu. La tunqi, hasafishiki, yani yule yani yule ile kasoro yake. Wal ajfa alhazilatun, ajfa ni hazilatun, wa maana la tunqi ay la mukha laha lihizaliha. Alajfa alhazila annahif, mwembamba kabisa. Wa maana la tunqi ay la mukha laha lihizaliha, hana jinsi ya kuweza yani kumsafisha mtu huyo. Zamani kwa kuna kauli kwamba sio ilikuwa ni ufisadi, sio anasema kumsafisha, sio mtu alikuwa ndo hasa huyo anakuwa haelezeki. Wa yuqasu ala hadhihi aluyubi alarba'a ma fi ma'naha, na pia yanazingatiwa juu ya aibu hizi nne zilizotajwa yanayofungamana na aibu kama hizi. Kalhatma'u allati dhahabat thanayaha, kama yule ambaye ni mapengo ambaye ameondoka hana meno yake ya mbele haya, thanayaha ni meno ya mbele haya, imetoka meno mawili ya mbele. Wal adhau allati dhahaba aktharu udhunuha au qarnuha, na adhau ambaye yeye sasa amehana sikio kabisa au kakatwa sikio, au qarnuha, au sehemu ya sikio yake ya pembe yake imekatwa. Kwa ng'ombe, na ng'ombe na pembe na kondoo na mbuzi hasa na kondoo baadhi yao. Wanahwi dhalika min aluyubi, na mfano wa hayo katika aibu mbalimbali ambazo haziruhusiwi, wanyama wenye aibu hizo haruhusiwi kuchinjwa. Jambo la nne, waktu dhabhi al-adhiya, muda wa kuchinja hiyo adhiya yenyewe. Yabda'u waqtuha min ba'da salati al-Eid liman sallaha wa min ba'da tulu'i shamsi yawm al-Eid al-adha bimiqdari ma yastati'u rak'atayn wa khutbatayn liman lam yusalliha lihadithi Bara' ibn Azib radhiyallahu anhu. Inaanza muda wa kuchinja adhaha baada ya swala ya Idi, Liman sallaha, kwa yule atakayesali sala ya Idi. Kauli ya Allah imesemaje? Fasalli, swalini, lirabbika, kwa ajili ya Mola wenu mlezi, wanhar, na mchinja kwa ajili ya Mola wenu mlezi. Kaanza kuswali kisha kuchinja, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ni baada ya swala ya Idi. Ndio maana sunna mtu aende katika viwanja vya Idi akiwa amefunga bila kula chochote kile katika Idi hii kubwa, Idul Adha, Idul Hajj. Kisha baada ya kuswali ndiye ale kitu. Na ni sunna endapo atakuwa amechinja, kitu cha kwanza baratia mdomoni kile ambacho alichokichinja. Ni sunna kufanya hivyo. Wa min ba'di tulu'i shamsi yawm al-Eid, na pia ni muda mwingine kwa mtu ambaye haswali sala ya Eid kwa nyudhuru zake za kisheria, labda atakadiria kwamba miqdari, atakadiria kiasi cha kuswali rakaa mbili na hutuba, yani atakadiria muda ule wanaoswali watu swala na hutuba ya Eid, hutuba zaidi, kisha atachinja katika muda huo. Mimi siendi kuswali kwenye udhuru ya kisheria, nitakadiria. Yuqaddar, atakadiria, yuqaddir, atakadiria bimiqdari ma yastati'u lirak'atayn, kiwango ambacho kinaweza kuswaliwa rakaa mbili, wa khutbatayn liman lam yusalliha, na khutba mbili zaidi kwa mtu ambaye hajaswali swala ya Eid. Kwa hadithi ya Babu Ali anasema, man salla salatana, atakayeswali swala yetu hii ya Eid, wa nasaka nuskana, na akachinja vichinjwa vyetu au ibada yetu ya kuchinja, faqad asaba nuski, amepata ujira wa kuchinja. Man dhabaha qabla an yusallia, na atakayechinja kabla ya kuswali swala ya Eid, falyaid makanaha ukhra, basi arejee tena kuchinja mahala alipochinja kichinjo cha kwanza kile. Ukichinja kabla ya Eid, hii si adha, itakupasa baada ya Eid ufanye nini? Uchinje tena. Hadithi ya Mtume. Wastamir waqtuha ila ghurubi akhir yawm at-tashriq li hadith Jubair ibn Mut'am radiyallahu anhu an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala kullu ayyam tashriq dhabh. Na kunaendelea kuchinja siku ya Idi yote ile siku ya Idi mpaka magharibi ya siku ya tatu ya yaumu tashriqi. Siku ya Idi moja, hiyo ni siku ya kwanza, wachinja siku nzima muda wote. Kisha masiku matatu baadaye yanaitwa ayyamu tashriq. Ukijumlisha siku ya Idi na masiku matatu, maana yake ni siku mane, masiku manne yote. Utachinja masiku haya yote siku ya Idi na masiku matatu baada yake mpaka magharibi ya siku ya tatu au ya siku ya nne baada ya siku ya Idi. Hapo ndiyo mwisho wa nini? Wa kuchinja. Na hata zile takbira zinazopigwa baada ya swala zinapigwa siku ya Idi na masiku matatu baada ya siku ya Idi. Baada ya swala la asiri katika siku ya nne hakuna takbira tena. Kiingia magharibi tu takbira zinakomea hapo. Tumeelewana?
يوم عرفة تكبير.
Na
تكبير من يوم عرفة.
yaume
عرفة من بكرة.
shatukumbusha kwamba takbira pia zinaanza siku ya Arafa. Naam, lakini katika muktadha wa na mwisho takbira tabaki ni zile zile kwamba yale masiku matatu baada ya nini? Ya Idi ya ayamu tashriq. Lakini takbira zinaanza mwanzo, ila kuchinja ni siku ya yaumun nahri wa ayami tashriq. Siku ya kuchinja na masiku matatu baadaye ndio siku za kuchinja. Tumesema kullu ayami tashriq dhabh, kila masiku yote ya tashriq ni masiku ya kuchinja. Wal afdal dhabhuha ba'da firaghi min salati al-Eid li hadithi Bara ibn Azib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala awwalu ma nabda'u bihi yawmina hadha nusalli thumma narji' fananhar. Na bora zaidi kuchinja ni siku ile ya Eid baada ya kumaliza swala ya Eid, kwa hadithi ya Mtume iliyosema Bara ibn Azib kwamba awwal ma nabda'u bihi, jambo la kwanza tunaloanza nalo siku hii ya leo, yaumina hadha, nusalli, tunasali, kisha twarejea majumbani na kuchinja. Tumeelewana? Faman fa'ala dhalika, Mtume anaendelea kusema atakayefanya hivyo qad asaba sunnatana, atakayefanya hivyo amepatia mwenendo wetu.
Waman dhabaha qabla dhalika fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, atakayechinja kabla ya sala ya Idi, hiyo ni nyama ameweka kwa ajili ya familia yake tu. Laisa minan nusuki fi shay, hiyo haipo katika ibada kamwe, haipo katika ibada. Tukimalizia, ma yusnau bil adhiya, tunafanyia nini nyama yenyewe hii? Tunaigawaje hii nyama? Yusannu lilmudahi an yaakula min adhiyatihi, ni sunna kwa mwenye kuchinja ale katika kichinjo chake kile. Wayuhdi liaqaribi waljirani walasdiqai, na atoe zawadi kwa watu wake wa karibu na majirani zake na rafiki zake. Watasaddaqu ala alfuqarai, na atoe sadaka kwa mafakiri, yani wenye kuhitaji. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli Allah semayo, fakulu minha, kuleni katika nyama hizo. Wa at'imu alba'is alfaqir, ba'is alfaqira, na muwalishe wale waombaji wenye kuhitaji. Kwa hiyo manake wayustahabu yaj'alaha athlatha, na ni vizuri afanye makundi matatu, aigawashe mara tatu. Theluthi moja ya kwake, theluthi nyingine ya ngapi? Ya nani? Ya watu wake wa karibu, theluthi nyingine pia ya majirani. Na hili analishwa asiyokuwa nacho na aliokuwa nacho, tajiri na maskini wanapewa. Wa at'imu alqani' fa at'imu alqani' wal mu'tar, ambaye alqani aliyejitosheleza, tajiri ana uwezo wa kuchinja, naye anapewa hidaya, anapewa nini? Zawadi. Wal mu'tar, na asiyejiweza pia anapewa kama sadaka. Lihadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma fi sifati adhihati Nabii sallama, na haya mafundisho ni kwa mujibu wa hadithi ya Ibn Abbas radhi za Allah juu yake katika sifa ya uchinjaji wa mtume na ugawaji. Anasema qala wa yut'imu ahla baitihi thuluth, thuluthi moja awalishe watu wa familia yake. Wa yut'imu alfuqara'i jiranihi athuluth, thuluthi nyingine awalishe mafakiri ambao ni majirani zake. Watasaddaqu ala suali bithuluth, na atoe sadaka wale wanaoomba omba omba au wasiokuwa nacho ni mafakiri, thuluthi nyingine. Wajuzu idkhar luhum al-adahi ba'da thalathati ayami, pia inaruhusiwa kustock, kuiweka, kuhifadhi adaha hata baada ya siku kala hata mwezi mzima inaruhusiwa, lakini uwe na tawazun na ulinganifu, uwe na balancing, uwe na kulinganisha. Maana wewe unaweka nyama kilo 10 wakati kuna watu hata nyama ya kula hawana, utakuwa hujafanya vizuri, lakini yaruhusiwa. Ndio maana ayamu tashriq, masiku yale ya tashriki maana yake ni kubanika nyama. Ilikuwa nyama zinabanikwa kizamani, zatiwa chumvi, zatiwa juani ili zisiharibike, zikae muda mrefu, ili watu wale kwa muda mrefu. Ndio asili ya neno at-tashriq, kubanika nyama. Lihadithi Buraida radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na hili jambo la kuweka akiba nyama kwa muda mrefu baada ya masiku matatu ni hadithi ya Mtume inayozungumza, iliyosimuliwa na Buraida, anasema Mtume amesema, kuntu nahaitukum an idkhali luhuma al-adahi fawqa thalathin faamsiku ma bada lakum. Kuntu nahaitukum, nilikuzuieni mwanzo, anidkhali, juu ya kuweka luhuma adahi, nyama za nini? Za adah, fawqa thalathi, zaidi ya siku tatu. Faamsiku, zuieni, wekeni mtakavyo, ma bada lakum, ay ma dhahara, mlicho nacho zuieni. Ma yalzam muridi at-tadhhiya idha dakhalat ashru dhulhijja, inayomlazimu kwa yule ambaye anataka kuchinja. Nilizungumza sana katika darasa letu la nyuma yale ambayo ni muhimu kuyazingatia kwa mtu ambaye ametia nia ya kuchinja, mambo ya sunna ni mambo gani? Idha dakhala ashru dhulhijja, itapoingia siku ya siku mosi, masiku 10 ya Dhulhijja, tarehe mosi Dhulhijja, hurrima ala man arada an yudhhiya an ya'khudha min sha'rihi wa adfarihi shay'a. Ikiingia tu siku ya tarehe 1 mwezi Dhulhijja, ni haramu kwa mtu ambaye amekusudia kuchinja kuchukua chochote kile katika nywele zake, maana yake kunyoa nywele zake, si nywele ndefu, nywele zote aina yote, makwapana kwingineko, wa adfarihi, na kuchina na kunyoa na kucha, shay'an, chochote kile, asikate kucha, na pia kila sehemu ya nywele asinyoe baada ya siku hiyo, hata yudahi, mpaka atapochinja. Na hii ni sunna. Lihadithi Ummu Salama radhiyallahu anha marfu'an, na hili ni kwa mujibu wa hadithi ya Ummu Salama, radhi za Allah ziwe juu yake, marfu'a. Hadithi hii kutoka moja kwa moja kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha dakhala al-ashru, yatapoingia masiku 10, yani ya Dhulhijja, wa indahu udhiya yuridu an yudhiya, na mmoja wenu anakichinjwa, anataka akichinje kichinjwa hicho, fala ya'khudhanna sha'ran, asichukue chochote katika nywele zake, yani asikate, wala yaqlimanna dhafran, wala asikate kucha zake. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine ya hadithi hii, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, fala yamassa, asiguse, min sha'rihi, kutokana na nywele zake yeye, wa basharihi, na mwili wake yeye, shay'an, chochote kile. Ni adabu za mtu anataka kuchinja katika ibada tukufu ya adhiya. Na ndivyo tunafikia tamati na khitamu ya somo letu la ibada tukufu ya kuchinja siku ya Adah, yaumun nahar, siku ya 10 au siku ya Idi kubwa, Idul Adha, Idul Akbar, Idul Haji, yote ni sahihi kuita hivyo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam wal afwa minkum.